Mpenzi mtazamaji wa Global TV, hivi sasa wanawake wengi wamekuwa ni vinara, wanawake wanaongoza, na hii ni kwa sababu wanawake wengi wanajiamini, wanawake wengi wanajikubali. Tofauti na miaka ya nyuma, watu walikuwa wanaona wanaume ndio wanaweza, lakini ukweli miaka yote kwa hivi sasa wanawake ndio namba moja. Hapa niko na MC Enna. Huyu ni MC machachari, lakini ni mtu ambaye anaweza kusimama kwenye kazi yake, na tunaenda kuzungumza naye maana ameshinda Consumer Choice Award. Ni kitu kikubwa, na ni kwa nini alishinda. Na ukumbuke mwaka jana pia alikuwa amechukua tuzo ya MC bora. Nimeona ni vema nimtafute nijue ana kitu gani, ana ladha ipi watu wanaitafuta na anakuwa ni chaguo la watu. Ungana na mimi Imelda Mtema, twende tukamsikilize MC Enna tujue nini ambacho anacho na watu wanakipenda. Mambo MC Enna.
Safi Imelda, heshima yako.
Wanasema tunasemaje? Marhaba. Na deserve. Okay. Kwanza kabisa kabla tujaendelea, mimi nataka nikupe hongera, maana nakumbuka mwaka juzi, sijui mwaka jana tulifanya kidogo interview na ulikuwa umepata tuzo. Nikaona tena sasa umepata tuzo, nikasema hapana, ni lazima nikutafute nijue kuna nini. Kwanza hongera.
Asante sana, tunamshukuru Mungu ni mwema na tunawashukuru supporters wote. Ametuwezesha kwa mwaka mwingine tena tumechukua tuzo nyingine. Yes.
Hii tuzo ilikuwaje? Hii na Consumer Choice Award ilikuwa inafanyaje? Wapenzi wako wanasikiliza, wanaokutazama, wanaokujua kupitia mitandao ya kijamii ndio wanakupigia kura?
Yes, hii ni kama ambavyo ni Consumer Choice Awards, watumiaji au consumer nini, walaji. Yes, wao walikuwa wanapiga kura, they vote, na mimi nilikuwa nominated kwenye category ya the most corporate and ceremony, the most professional corporate and ceremony MC of the year. Na ukumbuke ni tuzo kubwa ya Afrika. Kwa hiyo nilikuwa nominated na watu wamepiga kura, kwa baraka za Mungu tumechukua.
Kwani MC Enna ni kitu gani ambacho unacho? Unajua tu zamani UMC watu wanajua wanafanya wanaume. Kwa hiyo watu wakaanza kujiongeza ongeza kidogo, na naona kwamba sasa hivi wanawake wanakubalika. Ni kitu gani ambacho unahisi watu wakija kwenye kazi zako unazofanya wanavutiwa? Maana huwezi kushinda, yani inakuwa sio kushinda mwaka jana, unashinda mwaka huu, na hii kama sasa hivi ni ya Afrika.
Nafikiri kitu kikubwa ambacho mimi sasa nikijisemea mimi ambacho naona watu wengi wanavutiwa, kwanza ni ubunifu. Mimi nimeingia kwenye industry na kuanza kufanya kazi ya MC, nimejifunza kwa watu waliotangulia, lakini sijawakopi. Kwa hiyo cha kikubwa ni ubunifu, the way I present myself, the way ambavyo na engage na audience, the way ambavyo ninamsikiliza mteja anataka nini, alafu na mimi naongeza hapo ubunifu wangu. Lakini kikubwa pia ni jinsi ambavyo mimi nafanya kazi na team, na team nzuri. Nafanya kazi, nimeinvest kwenye DJ, nimeinvest kwenye mziki mzuri, nimeinvest kwa timu yangu ya watu wa picha kucapture matukio, kwa sababu pia watu wanapenda baada ya event kuona zile highlights za matukio yao. Kwa hiyo ni teamwork, timu nilionayo, tunafanya kazi vizuri. Watu wakija sherehe zangu mimi haziboi. I wish siku moja uje. Baada ya kujua mteja anataka nini, na mimi nikifika ukumbini na deliver. Watu siku hizi hawapendi mambo mengi, maneno kidogo, alafu watu wanaburudika. Kwa hiyo ile script ya matukio ndio unakuta wanasema word of mouth. Wateja wengi wanaona na wanakutafuta. Ukiniuliza mimi, hiyo ndio siri kubwa. Na of course nidhamu ya kazi, kuheshimu wateja, kuheshimu muda, vyote vimechangia ku MCA na kuwa hapa nilipofika. Yes.
Okay, sasa inawezekana kuna kitu ambacho uliwahi kukifanya labda kupitia kazi yako. Unakumbuka ni harusi gani ambayo uliifanya na ikawa trending, yani ikawa trending kila mtu MC Enna, MC Enna?
Okay, kazi ni nyingi ambazo zimetrend labda, lakini the most recent one ni ile ya Mama Terry. Ya Mama Terry, nakumbuka ile kazi tulikuwa na Mheshimiwa Ummy Mwalimu, mbunge wa Tanga mjini, tulikuwa na waheshimiwa madiwani na Mama Terry alikuwa among the invited guests. Nafikiri alikuwa sehemu pia ya familia. Sijui kama umebahatika kuiona ile kwamba Mama Terry umezeeka. Ehe. Akasema uzee mwisho jalize, mimi inside I feel like 16. Ile ilienda sana kwa sababu Of course ni kitu ambacho watu wengi kimewavutia, lakini ukiangalia sasa content, jinsi ambavyo sherehe ilienda, waheshimiwa waliokuwepo, ilienda vizuri. But sherehe nyingine ambayo ilitrend pia ilienda vizuri, nilipata bahati ya kuhost event ya serikali ya nishati safi ambayo ilikuwa ina mgeni rasmi alikuwa mama Dr. Samia, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini akawakilishwa na makamu wa rais na karibu mawaziri wote walikuwepo. Kulikuwa na watu karibu 4,000. Kwangu ilikuwa heshima kubwa sana na ni moja kati ya event ambazo I can say pia mwaka huu zimeenda sana na nyingine nyingi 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 sana.
Kumbe ulipata na bahati kabisa ile. Na hivyo unajua kuaminiwa kwamba rais atakuwepo alafu na wewe ndio utaongoza shughuli ni kitu kikubwa sana.
Kabisa kabisa. Na ninamshukuru Mungu kwamba nimefanya kazi nyingi pia za serikali. Yes, nimefanya kazi za serikali kama serikali, nimefanya kazi za viongozi kama viongozi, na institution nyingine kubwa kama mabenki, organization mbalimbali, hizi NGOs. Kwa hiyo na ukiona unafanya kazi alafu wanakuita tena, maana yake umefanya vizuri. Kwa hiyo imekuwa ni trend ya kazi back to back.
MC na wewe sio MC tu mtu anavyokuona ukiwa pale, lakini kwamba ni mtu ambaye una kazi, unatoka ofisini alafu unaingia. Maana unaweza kuona una kazi ofisini alafu bado unaingia kwenye kazi. Hii umeiwezaje kuimanage?
So pia ni neema ya Mungu, na naomba niweke wazi kwamba kazi ninayoifanya UMC ni side hustle, ni kazi baada ya kazi. Kwa kazi ninayofanya ninaiheshimu sana na ndio priority kwangu, kwa sababu ndio mama, yani ndio msingi wa base. Kwa hiyo ninachojitahidi ni kuhakikisha kwamba nafanya kazi za mwajiri wangu kwanza kama zinavyotakiwa, na deliver na meet expectations za mwajiri wangu. Na kwa kuwa hizi kazi zingine ni za usiku, most of the kazi zinakuwa zinatokea jioni. Kwa hiyo unakuta by the time nikimaliza kazi zangu za ofisini jioni, sasa ile muda wa kutoka ndio naenda kujiandaa na kimbia na wahi ukumbini. It has not been, sio kazi rahisi sana, lakini kwa sababu ndio ugali na unatoweka mjini, tunajitahidi kuhakikisha kwamba kote una deliver, mwajiri anafurahi na kazi zingine pia za UMC zinaenda. Na just to let you know, kazi ninayofanya niliyoajiriwa nafanya kama corporate sales manager ina relate sana na kazi ninazofanya pia, kwa sababu kazi yangu inanihitaji kukutana na watu. Kazi yangu inahitaji, kama ukishakuwa mtu wa sales, mtu wa mauzo, you need connection. Kwa na connect na watu wengi. Kwa hiyo watu unaokutana pia ukumbini, most of them na waturn kuwa wateja wangu kwa kazi ninayofanya kwenye ajira. Yes, na hata huku kwenye ajira pia most of them they turn to be my client huko kwenye maukumbi.
Na baada ya kuwa MC pale kwenye ile shughuli kubwa ya watu 4,000, na ilikuwa ni shughuli ambayo mheshimiwa wetu Dr. Samia Suluhu Hassan angekuwepo pale, lakini mwakilishi alikuja, lakini mawaziri wengi walikuwepo pale. Baada ya hapo kazi zilikuwaje? Ulimiminika kupitia kwa wakubwa wa serikali?
Simu ziliita kwa sababu makamu wa rais alikuwepo, Dr. Samia alikuwa anafuatilia online, alipiga simu tukiwa stagini. Kusimama kwenye ile stage kwangu ilikuwa ni heshima kubwa sana. Nimeshasimama kwenye stage nyingine nyingi kubwa, but that one was big kwa sababu viongozi walikuwa wengi. So baada ya hapo, kumbuka kulikuwa kuna makampuni mengi ya, sitataja, lakini makampuni mengi haya ya nishati walikuwepo. Wengi wamenitafuta kufanya nao kazi binafsi. Ndio kama hivyo nimejuana pia nika connect na waheshimiwa wengine wengi ambao walikuwa siwafahamu, wameniita kwenye events zao binafsi na za ofisi. Kwa hiyo imekuwa ni baraka juu ya kimsingi imefungua njia sana na ilinipa trust sana ya kufanya kazi za serikali na za viongozi.
Haya, tuje sasa kwenye hii tuzo yetu ambayo ndio imetrend, imetamaradi wanasema, imetaradadi. Niambie kwanza, ni tuzo hii kwako kama heshima imekuletea nini? Kingine zaidi imefanya nini?
So Consumer Choice Awards ni tuzo kubwa, tuzo kubwa sana, na mwaka huu imekuwa kubwa zaidi kwenye Afrika. Kama ulifuatilia, watu wametoka Nigeria, nini wanasema celebrities kutoka Nigeria, kutoka Kenya na nchi zingine wamekuja. Kwa mimi kuwa nominated, kwanza kuwa nominated tu kwangu ilikuwa ni heshima, Kwamba watu wanathamini na wanaona kazi ninazozifanya, lakini kushinda sasa ndo kumekuja kucompliment kabisa kwamba kazi ninayofanya ni inaheshimika na inatambulika. Na ukiangalia hiyo category inajieleza vizuri, the most professional corporate and ceremony. Kwa hiyo nime succeed kwenye corporate, lakini pia na kwenye social au kwenye ceremony events. So imekuwa ni heshima kubwa sana. Nimepata simu nyingi za watu wengi wakinipongeza, na as we speak mimi na tayari mkeka wangu wa mwakani umeshaanza kujaa. Yes, kwa sababu tu ya watu wamekuona, watu wamekusikia kupitia tuzo hizi hizi. Kwa hiyo ni heshima kubwa sana.
Na pia kuna kitu ulikuwa unakifanya cha wanawake, sikumbuki nini ulikuwa sijajua kama mwaka huu unakifanya au mwaka huu tuzo zimekufanya ubweteke usiendelee pia kwa empower kina mama.
Okay, kama mimi napenda sana wanawake na napenda wanawake na watoto. Na najua mwanamke akifunguka familia imefunguka. Kwa huwa naandaa event ya mwanamke kwanza ambayo inatambua thamani ya mwanamke kama mwanamke kwanza yeye kabla hajatoka kwa jamii. So mwakani, kwa sababu saizi tayari ni Disemba, mwakani mwezi wa pili mwishoni tunatarajia kufanya hiyo event, na this time itakuwa tofauti kwa sababu tunataka wanawake wengi sana waje, na tunataka kuifanya mwanzo wa mwaka ili wanawake wanapokuja wajengeke, wanapoanza mwaka from the beginning, mwanamke ajue kuweka malengo yake, ajue kupanga anaendaje yeye kama mwanamke, yeye kwanza kama yeye, mipango yake na familia yake, lakini na mipango labda ya kazi na biashara zake na ajira. Kwa hiyo ni event fulani itakuwa kubwa ya manufaa sana kwa wanawake, na tutakapokuwa tayari nitakuita tena dada Imelda ili tulibebe hili jambo kwa wanawake. Mwakani tunaelekea kwenye mwaka wa uchaguzi, pia itakuwa ni chachu kuwa stimulate au kuwapa nguvu wanawake wengi kutoka kujitokeza kwenye nafasi za uongozi, lakini kuendelea kusukuma gurudumu. As we can see, nchi inaongozwa na mwanamke jemedari Mama Daktari Samia Suluhu Hassan, so ni muda wa wanawake. Event ipo 2025 Februari mwishoni tutatangaza tarehe, wanawake wote tutakutana kwa ajili ya jambo letu.
Kwa kweli hiyo anasema kwamba imekapwa. Mwisho kabisa napenda sana MC Enna uwape moyo wanawake ambao kuna wengi kama wewe umefanya hii kitu hata ulikuwa hujui kama leo mimi naweza kuwa ni MC mzuri, MC mkubwa, nika MC ambaye rais akanikaa na kunisikiliza. Lakini kuna mwanamke mwingine kule anaona kama amejikatia tamaa, anaweza kuwa na kitu lakini anaogopa atakitambulisha vipi, labda uongee nao na kuwapa moyo.
Sawa. Kupitia mimi nataka kuwaambia wanawake wote wanaonitazama sasa hivi, kila mwanamke ana kitu ndani yake. Kila mwanamke ana uwezo ambao uko ndani yake, na ni swala la mwanamke kukaa chini, kutulia na kujua anataka kufanya nini kwenye maisha yake. Nilimsikiliza siku moja Joel Nauka alikuwa anasema kwamba wanawake wengi au watu wengi wanakufa kabla ya kudeliver vitu ambavyo wanavyo au kusudi ambalo wanalo. So it's high time hasa wanawake kutambua kwamba wewe uko wapi, unajiweza wapi, unajimudu wapi, na kuongeza nguvu kwa unachokifanya. Mimi nikiwaambia UMC nilianza as a passion, lakini nika grow, imekuja sasa hivi kwangu ni biashara, tena ni biashara kubwa, inaniingizia kipato kikubwa, that one I must admit. Kwa hiyo wanawake tusiogope, na wakati mwingine unajua unaweza ukawa kwenye position fulani usema MC wewe mbona tunakujua ni mtu fulani nini na MC. Zamani UMC ulikuwa unaonekana ni kazi labda ya failures au mtu nini, lakini sasa hivi ni kazi ya heshima, ni kazi ambayo inaweza kipato. Kwa hiyo wanawake wajitokeze, unaweza ukafanya kitu kwa ubunifu wa hali ya juu na ukatoboa. Wanawake wasiogope, waendelee kukaza buti. 2025 tunategemea kuona wanawake wengi sana wakifanya makubwa katika jamii yetu.
Kwanza nataka kufahamu umeolewa na una family, hicho cha kwanza nataka kujua, afu nitakuuliza swali langu.
Yes, namshukuru Mungu nimeolewa, nina mume mmoja na watoto watatu.
Hongera sana. Sasa unajua wewe ni MC, wakati huo huo pia ndio una nani, una kazi yako ya ofisini, na kama nilivyokuambia unaweza ukatoka ofisini, naweza usirudi nyumbani ukaenda juu kwa juu, ukaenda hotelini ukaoga ukamaliza ukaingia ukumbini. Kwenye hii baba wa family anaichukuliaje Hasa kazi, unajua mwingine mpaka umueleweshe unachofanya, maana naye anahitaji muda wake. Kwenye hili vipi?
Ninamshukuru Mungu katika kitu ambacho nakipa kipaumbele sana ni familia yangu. Unajua Daimelda, mtu anaweza akawa mama yuko nyumbani full time na haipi familia yake muda wa kutosha. Kwa hiyo mimi ninaweza kuwa nafanya hivyo vitu vyote. Unajua kwa mfano let's say katikati ya wiki ukirudi nyumbani, hata mfanyakazi wa kawaida watoto wanakuta wamelala. Sasa unataka nikalale? Mimi badala ya kulala mimi naenda kufanya kazi. Lakini ninapopata muda mwingi ninatumia na familia yangu. Sina idle moment. Ninapopata muda I give it all to my family, to my husband, kwa watoto wangu. Kwa hiyo mimi nina memories nyingi sana na mume wangu na watoto wangu, kwa sababu ninapopata muda wa kutumia nao ninautumia nao vizuri. And trust me, every Sunday ninapika chakula. Kama ni weekend kabla sijatoka nyumbani, lazima nyumbani unakuta ile siku nzima, kwa sababu sherehe ni usiku. Kwa hiyo unakuta asubuhi mpaka ile mida saa 10, 11 nimeshafanya vya kutosha, nimeamka, nimeandaa breakfast, kama ni lunch umeandaa, and then you're good to go. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu, ninajitahidi. Jumapili nitaenda nao kusali, nikitoka labda ndo nitaenda, tunapata chakula pamoja, alafu ndio nitaendelea na ratiba zangu. Kwa hiyo baba ana muda wake wa kutosha na watoto.
Basi hapo nimekuelewa. Kwa hiyo kwenye swala la baba hakuna matatizo. Vipi changamoto ambazo unakutana nazo? Wewe ni mwanamke na ni vitu vingi unajua kama wanawake watu wanaona viface.
Okay, kwenye kazi changamoto ziko nyingi. Daimelda kati. Nataka changamoto unazokutana nazo kwenye kazi. Nataka nitoe. Sio familia. Okay. Tuendelee. Okay. Changamoto Daimelda ziko nyingi kwa kweli kwenye kazi. Tunakutana na vitu vingi vingi, maharusi, yani mpaka unaona harusi inatokea pale, vitu vingi sana unakuta vimetokea. Mimi nimeshafanya send off, bwana harusi hajatokea ukumbini kabisa, bwana harusi hajatokea, na wewe MC watu wanakuangalia tunafanya nini. Kwa moja kati ya changamoto nilikutana nayo, labda tu katika zote nikupe hiyo moja, ni bwana harusi ya kutokea. Ikabidi tumseti bibi harusi, tuendelee na shughuli zile sehemu ambazo tulikuwa tuna zina muinvolve bwana harusi tuliziskip, na baadaye tukawaambia tu kwamba amepata emergency, tutaungana naye kwenye harusi tuendelee kuwaombea. But it was tough.
Hapo hapo kama ulifuatilia, maana ulikuwa MC wa send off kwenye harusi, ulifuatilia bwana harusi alikuja?
Sasa sitaki kuizungumzia sana nini kiliendelea baada ya hapo, lakini nafikiri uliokuwa mpango wa Mungu ulitokea. Lakini
Alitokea?
nasema kilichokuwa mpango wa Mungu baada ya send off kilitokea. Singependa kuzungumzia sana nini kiliendelea kwenye harusi, kama alitokea au hakutokea, lakini kwa sababu mimi nilikuwa kwenye send off hakutokea, na it was sad. Wewe kama MC unaangalia, lakini inabidi sasa usimame hapo, ndo unaonyesha uprofession wako sasa wa kuendeleza sherehe na kuhakikisha kwamba watu wote wanakuwa calm na sherehe inaendelea. Kwa changamoto ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi sana. Maharusi wanachelewa ukumbini, mnapanga mwanze mapema, mnaanza late na watu bado wanataka wacheze. So inahitaji hekima sana, inahitaji ubunifu sana, na kuhakikisha kwamba kila mtu anaondoka amefurahi.
Haya, mimi nafikiri kwa hiyo ulioeleza, yule yuko pale mwanamke alikata tamaa, mdada ambaye anatamani kudeliver ndoto yake lakini akaona siwezi, basi kwa kupitia wewe ataweza kuona ni jinsi gani anaweza akaendelea hata akiwa na miaka 60 bado kama hajafikisha kile alichokuwa anakitaka, basi ana muda na ana wakati mzuri. Mimi naomba nikushukuru sana MC Enna na pia nikupongeze kwa vitu unavyofanya, hasa hizi tuzo. Tuzo sio jambo dogo. Tuzo sio jambo dogo, maana inang'aa, maana mtu anaweza kupa milioni 50 na tuzo ina thamani kubwa kwa sababu mtu ameappreciate kile ulichofanya au kile ambacho unafanya.
Yes. Yes. Okay, labda ni shukuru sana sana, ni washukuru waandaaji wa tuzo za Consumer Choice Awards Africa. Kwangu imekuwa ni heshima kubwa sana. Kwa bahati mbaya siku tuzo zinatolewa nilikuwa nina kazi Tanga, kwa hiyo ili wawakilishi wangu waliipokea, lakini nimeipokea kwa heshima, ninashukuru kwa heshima hiyo. Lakini ninawapongeza nominees wengine waliokuwa nominated. Ninatambua sana mchango wao katika industry yetu, hasa ma MC ambao nilikuwa nao, kazi yao ni nzuri na they deserve, we all deserve, it's just that kwamba mshindi anatakiwa kuwa mmoja. Ninawashukuru sana pia supporters wangu ambao wamenipa kazi, wameniamini all this time. Watarajie mambo makubwa mazuri sana.
Lakini niwashukuru pia watu ninaofanya nao kazi, my team, my DJs. Nimefanya kazi zile videos ambazo watu wanaona kazi za MC Enna, kuna mtu nyuma ya kamera, SH Visuals wanafanya kazi nzuri sana. I really appreciate them and all MC Enna supporters. Mungu awabariki sana. And kwa kuahidi tu ndio kwanza tumeanza, watarajia mambo makubwa zaidi, mazuri zaidi. 2025 MC Enna is coming kama kawaida. Sherehe hazipoi, haziboi, it's vibe. Na yeah, we meet, napenda kuambia wateja tunataka kufanya hiyo siku iwe ya kukumbukwa na kihistoria katika maisha yao.
Asante sana. Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kumsikiza MC Enna na maneno mazuri ya kukujenga, ya kukutengeneza we kama mwanamke, na sio wanawake tu, hata mwanaume, kwa sababu pia na wanaume kuna watu ambao wanakataga tamaa tu kwamba wanaona kwamba wamefanya kila kitu hawawezi, lakini kumbe kuna ndoto yako, kuna kitu ambacho unatakiwa ukifanye na ndio kinaitika. Basi mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Ni mimi Imelda Mtema, endelea kutizama Global TV. Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.